Hey guys, welcome to another episode of It's a Wrap podcast.
Episode number?
Today, hatujui namba bana.
Hatujui.
Leo tuko na a new guest.
Yeah.
Introduce yourself.
Gray Vincent or Gravy.
Da.
Dodo Manyoya
Dodo.
na mwana
Yeah, it's Eddie Metrium, your boy as always. Yeah.
Today I'm going by the name Michael Pudding.
Oh, I almost forgot. You gave me your name?
Na him, he is Eddie the scientist for today.
Nah, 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 nah.
Leo ni Eddie the scientist.
Nah, nah, nah. Nah, nah, you forgot the
Mbona unamuita hivyo?
Eddie the mad scientist.
Oh, yes. Oh.
Na tuko na Mike Pudding,
Oh, yeah.
Mm-hmm.
Amaron, and today we're going to be talking about vitu zenye zimekuwa zikihappen tu Africa. Kama umeona venye kulikuwa na the thing about Congo.
DRC. Oh, yeah.
Usisahau story ya Sudan,
The RSF.
Sudan.
the whole Kenya thing.
Oh.
Yeah. Unaona RSF walikuja Kenya, Sudan walisema, South Sudan said, sahi wako busy na vita, lakini they will not forget.
Mm-hmm.
They will not forget we hosted the RSF hapa hivi Nairobi.
Oh. Ooh.
So wakimalizana na vita yao, they will revisit the matters.
Oh, so the Sudanese residents who are here are going to do what exactly?
Wao ni Kenyans, oh si Sudanese.
Si Sudanese residents.
Oh, okay.
Yeah.
Mm.
Sasa wa Sudan ndo wanataka kuingia.
See, they're already here. See, there are so many Sudanese and South
Hao ni
But tuko na so many
Sudanese.
Wakenya, hao ni Wakenya.
Sudanese nini.
Yeah, they live here. I have so many South Sudanese friends.
Again, for now, hao ni wa Kenya.
But that's technically their home. So say, well, they have the citizenship.
Mm.
Ah, okay.
Yeah, unapata most of them they were born in Kenya or si Sudanese or ni Kenyans.
But kusema ukweli, like what happened is out of nowhere, we just say we're going to form a parallel government. We're going to allow a parallel government of another country to be formed in Kenya just after AU had said that, oh, so it's like a fuck you.
Sijui baba alipoteza. Yeah.
Whoa.
Hey, Baba, where?
Oh.
But
That guy was never going to win.
imagine I was in Ethiopia during that summit and bruh, the streets, you could just see the billboards, like the screens are there. Even the street lights, they have that screens and you could see the president of so and so, blah, blah, blah. I saw Ruto there, and to go to that summit, you had to pay 12,000 birr. That's almost 12 to 15,000 Kenya shillings for you to attend.
Mm.
Yeah?
Alafu sasa unaona tunahitaji kunini kuinterpret. Don ajuangi kizungu.
Eh, sasa tunaongea.
Oh. Oh, really? Oh, I wouldn't see. My goodness. So,
Guy.
So ukiongea na Kiswahili, ukiongea English kidogo, unaweka Kiswahili kidogo.
Unaongeza ka Kiswahili kidogo.
oh.
Ongeza Kiswahili.
Unaelewa unasema nini.
Jina bir nimesikia.
Okay. Let me interpret it for me. Sasa Don,
That interpreted for me.
oh, for him, sorry.
Mm-hmm.
Sasa Don, pale Addis Ababa, Ethiopia, AU summit, you've understood that? That's good, yeah.
Yeah. So
Kuna pale niliona, kuna mimi nasema Raila na Arsenal.
ni the same.
Ah, kaishi.
Uliona the thing yenye inasema msee anaenda anasaviwa, anaenda kwa restaurant, anaenda kila mahali anaenda, anasema, "Ah, you go first.
Yeah.
I prefer to be second." Ni the same na baba. Baba ako na perfect track record of being number 2.
Oh.
Of being polite.
Runners up.
Runners up, yeah.
So mi niko na swali, mi niko na swali.
Runners up.
Kati ya Raila na Arsenal, gani kati ya Raila na Arsenal?
Gani kali?
Hakuna.
Oh my God. Oh my God.
Ni the same WhatsApp group.
Oh.
Hizo ndio options pekee.
Guys, guys, please. Hey, that's, hey.
So back on track, tulikuwa tunaangalia, I was looking at the history ya Congo. Congo, they have been in war, lakini when you look at their track record, pia wao ni kama baba. They have a perfect track record ya vita. Since even before independence, bado walikuwa wanapigana. And currently ukiangalia the thing that has been happening ni hiyo story ya M23 rebels, but in actual sense sidhani hiyo ndio wanapigania. It's the people ama the investors who are funding our say wote ndio kukuwe destabilized.
Ama nyinyi mnaona aje?
Yeah, ma distraction, yeah, wakiendelea kumine hizo mastuff.
Distractions too. So that you don't see. Yeah, so that you don't see what is actually happening.
Because the funny thing is that it has happened for the Goa region, if I'm not wrong, and that's where most of the cobalt is being mined.
Yeah. Minerals. Yeah.
Cobalt or coltan,
Coltan, oh, coltan, sorry.
Coltan.
the one that's used on the phones. Actually, I saw somewhere they are saying Congo wants to sue US. Apple.
That's nani?
Leave alone even US. I think China ndio inaowningi 80% of the mines in Congo.
Oh, 80%.
80% of the mines in Congo.
Oh, that's
So
Congo, Congo ni kade mrembo.
mad.
Tosha. Tia. Très bien. Sawa. Tosha. Tia.
kila mtu anamtaka.
Kila mtu anamtaka.
Kila mtu anataka.
Avoid.
By force, by fire. By force, by fire.
So unajaribu kusema hufai kukuwa na dem mrembo.
Eh, pata tu sura tu ya
Avoid dem mrembo. Mwenye anakaa tu ako sawa.
Somewhere.
mtu anaweza kupikia. Eh, si wewe peke yako unaona ni mrembo.
Yeah, but actually, in real sense, there's conflict like in every part of Africa. Yeah, like even in like you can see Sudan conflict.
But okay, defending Africa to some extent. Like in Kenya, you have 40 something tribes, each of them speaking a different language. Like Wazungu is just one language, you get it?
Yeah.
You go to US, is English. You go to whatever other place is whatever
UK.
English.
they speak.
Yeah.
Get it?
They have who speak differently.
Now we have 42 tribes in Kenya alone. Uende TZ tuko 80. Sijui uende Nigeria sijui ni 120.
Yeah.
I mean, in three countries you have 200 and something ethnicities. And then you expect all of them they play together. Hakuna kitu kaa hiyo.
But
Their interests cannot be aligned.
Yeah, it can't be aligned.
yeah, but in Kenya, like we have two main languages, English and Swahili. Swahili is like the national language, and then English is the official language. So you can't say language really is an issue to that degree.
Lakini bado people still divide themselves.
Okay.
You'll go to a random place and find people speaking their own.
Yeah, people still divide. Mirima. Mrima ama sijui ama mrima ama
Mlima.
Eh, bana, watu
mrima.
Ukiguza mlima.
wapenda kuongea hiyo lugha yao sana bana.
Kuza mrima.
Don't,
Mzee mrembo.
Yeah.
Like ukienda even when you go to buy something from a shop ama mahali popote unaenda kununua kitu.
please, the mountain.
Ukienda alafu usikie huyu mtu ameongea Kikuyu. Alafu uongee hivi unapata tu discount.
Yeah.
Discount tu
Distance.
Yeah.
haraka haraka.
So ethnicity is still an issue in Africa.
Yeah.
Okay, lakini sasa tutaisolve kivipi?
Right.
Like tuangalia other countries, like how I think Japan ilikuwa sijui unification and sijui different shoguns, but that was a bloody war for hundreds of years.
Maybe the new generation, because the current one, tuseme wazazi wetu, I don't think for them it can work. Maybe for us, us and our kids.
Yeah. Actually, it's true. It's very, very true. Like when you look at this new generation, nobody cares about that you're from this part of the world, ama you speak this language. We're just vibing, we're just chilling.
Wale wa nini? Wale wa nasikianga lakini siwezi ongea.
Yeah.
Hao ndio wanaweza tusave saa hii.
But sasa the moment tumetoa hizo vitu za tribe, watu kama Masai hawa wanakulia na hiyo nini yao.
Yeah.
Yeah, bana,
Na tribe yao.
Unapata culture yao
oh, upenda hiyo nini.
Yeah.
Yeah.
Ero,
mtakuwa umewamess bana.
Lakini okay,
ero, ero,
Wewe wameshikilia sana.
lakini siko ubaya, lakini saa zingine you have to sacrifice something for the greater good.
ero, hapana bana, ero,
Hakuna greater good ya Masai.
ero, ero, hapana, ero.
Okay.
For them haiwezi kuwa beneficial kabisa.
Hakuna greater good for the Masai.
Kwa naona si greater good.
Kwako ni greater good.
Ero, ero, mimi hapana, ongea kizungu, ero.
Yeah, by the way wameshikilia sana. Bado wanavanga hizo Masai nini.
Yeah.
Na mang'ombe
Mpaka huku Nairobi.
No, wanavaa nini mang'ombe kila, si ndio?
kila pale Nairobi.
Yeah.
Zimejaa tu.
Yeah, na waka maintain one career path.
Mang'ombe Nairobi tu bana.
Si mnaijua. Amsionge, please.
Okay.
Yeah, just leave it at that.
They can't come for you. Hawa hawakuangi kwa mtandao.
Ati nini?
Hawakuangi kwa mtandao.
Utafikiwa, utafikiwa wewe.
Wewe.
Wako
Wewe.
Hey, wanasikizana radio.
Wewe.
Hey, zizi pia mimi chini zako
Wanafanya nini? Zi.
yes, kwa redio.
ndani.
Wako huko hivyo wanang'ang'ana kuchunga ng'ombe, wewe unajali kuhusu watakuona ukiwachomea.
Kuchunga ng'ombe ama anachunga Nairobi, anachunga ng'ombe kweli?
Wewe, mnajua mnaendelea kudig deeper.
Unasema nini wewe?
Wala kwa Nairobi akichunga ng'ombe bana.
Mnaendelea kudig deeper.
Yeah.
Oh, kuna msee aliniita ng'ombe, so
Rudi kwa your own. Rudi kwa Masai.
Tafuta Masia ni chunge. Anyway.
So when you look at back to the what we were talking about, tulikuwa tumeenda, we're digging a hole.
Digging a hole.
Yeah.
Na watu wanatukujia msee.
So when we look at the hiyo war ya Congo, there are so many countries who have an interest in it.
Yeah.
Mpaka hata sisi
Tulikuwa tunaona Rwanda, they have an interest in this because they say that the people who are being oppressed up huko Congo, and the reason they are fighting are the Tutsis who live in Congo.
Tutsis are in Congo.
Yeah, the people when the countries were
Huh?
being divided.
broken down to their borders, kulikuwa when nasema when the countries, the African countries zenye wali divide, kila mtu akapata borders zao, there was the community who used to live there, the Tutsis.
The Berlin Conference. The part. Yeah. Was it? Yeah. Yeah. Yeah.
So venye walieka borders, kuna Tutsis wenye walibaki Rwanda na wengine wakakuwa wako Congo.
Yeah. Huh. So just like the Maasai.
Yeah, kuna wenye wako TZ na kuna wenye wako Kenya.
Na kuna Kenya.
So that is what happened with the Tutsis.
That's weird, man.
So now
I never knew that, bruh. You're a genius, man. I never knew that.
what happened?
Yeah.
Hiyo hata genius anajua hiyo. Hiyo si genius.
Don't, please.
Acha ujinga.
Don't. Ah. Ah, okay, fine, fine.
So what happened is venye hao wenye walikuwa side ya Congo, when after borders imekuwa set, they were never treated the same.
Yeah. Yeah. Mm.
So they are given like half citizenship. Hawatreatiwi kama hawa wase wengine wa Congo. Wanaitwa Congolians ama wanaitwa Congolese.
Congolese.
Baleta batoto.
Yeah, so hawatreatiwi kama Congolese wengine.
Lingala. Ngasikiza ngacheza Lingala.
Yeah, so they have been saying for the longest time they're not given equal treatment. So sasa shida thing was with the M23 rebels when you wanna fight the army wa Congo sasa. The problem was for the Congolese army, hawajui hao rebels ni nani. Juu hao watu, they are not like a group who train every other day na nini. There are people who watu wenye wanafanya biashara kawaida. So mchana mko pamoja hivi, then usiku, yeah, you cannot identify them.
Oh, yeah. So it's hard to identify them.
So my question,
Usiku wanaingia in the forest, they're the ones who are fighting.
I have a question. So where do they get time to sleep? It's a stupid question, but
Now, when you're fighting for your rights, hatufai kuwa tunaongelea kuhusu kulala.
no, you mean no?
No sleep for the wicked.
Oh no. Hey, okay, fine, fine.
Yeah. So
But that's like deep state bana, wako kama CIA agents tu undercover.
yeah, they don't have that in mind, lakini it's the same thing. But that is not what they are thinking is Kenya wana try to fight for.
Yeah.
For them wana try to fight for equal treatment. Lakini sasa watu wengine wanakuja wanaongeza interest zao hapo. Kama South Africa wamekuwa wameingilia hiyo vita. Unashangaa sasa how is South Africa involved in that?
But yeah, South Africa inaingilia aje?
Everybody wants.
Kila mtu anataka a piece of the cake.
Hey,
Kwani it appears
So na
Defend our fellow Africans.
Congo.
they are not even in the next to, like they are not even in their borders. They don't even stand to gain anything from them. Lakini watu walikuwa wanasema South Africans waliingilia and they have invested interest. Pia Rwanda wakaingilia, pia the UN, pia Uganda.
Actually, on ngoja hata si
So unashangaa all these countries, what are they really trying to do?
Uganda, Museveni.
hata si hivyo, wait, see, there was even one time some UN guys walikuwa wamepatikana sijui walikuwa wamebeba gold.
Yeah.
Whoa, when was that?
Like there are vehicles sijui kama how many sijui nini of gold kgs.
When was that? When?
A few years back, nitaangalia baadaye.
Oh yeah. That's also been a story.
So unaona hawa say they are trying to fight for their rights, lakini sasa watu wengine wenye wako na invested interest unapata wanaharibu whatever the cause they're trying to fight for.
Like
Juu hao watu wana try to have a better life.
yeah. Because me, I have a question. Huh? There's this video that was trending online. You could see like a piece of rock and guys are like attaching.
Oh yeah, like, with electrical nini, it's charging up.
Yeah, and then that thing is glowing, and then two rocks. It's like they have static electricity. They are producing sparks. Was that real in Congo? Was that real?
Most likely, yeah.
I think it was.
So what mineral or element is that?
Most likely.
I'm not familiar with
We are not sure.
Some guy was saying it's vibranium.
that.
You need a scientist.
They have vibranium in Congo.
Hey, bana,
Ndio maana niliwaambia they have
Yeah, the scientist.
Wakanda forever.
vibranium is too much.
Ndio maana niliwaambia we have Eddie the mad scientist.
Mimi ndio scientist, mad scientist.
Mm-hmm.
No. I mean,
You're going on a rabbit hole.
You want to tell us?
Utaweza ku dig yourself out of this.
Nimeona jana M23 wameongeza police unit fulani kwa kikosi yao.
Yeah.
So hiyo country pia, as much as iko hivyo, wenye wameikata ikakuwa kuna DRC na kuna country ingine, kuna DRC mbili, kuna Congo
Congo Zaire na nini na DRC.
Congo Brazzaville, I think.
Oh, Brazzaville.
Mm.
na but Brazzaville ilikuwa Congo kitambo, sio?
Yeah.
Yeah.
So unaona nikaa pia wanaweza kata tena,
Ni kama South Sudan na Sudan.
wanaweza kata tena ikuwe sasa Southern Congo ama kitu kaa hiyo.
Waikate tena ikue Congo. Oh, yeah.
Eh, what?
Pwani si Kenya.
Si hivyo tu venye kuna venye ina happen tu.
Venye inaendelea because
Pwani si Kenya.
ni kama story ya pwani si Kenya. So venye hawa wanataka, lakini hiyo hii inaweza work. It could work.
Naweza work though, ama ita
Ah, is it? It's going to even be worse.
Haiwezi work.
It won't work.
Hakuna mse anaweza kubali ni kaa Kenya wa coast waseme
cost ni yetu.
hii ni yetu sasa hii.
Pwani si Kenya.
We
Ama Somalia.
So tukue Kenya ya juu, hatuna nini, hatuna port, hatuna port.
hatuna coast. Tuko na tu hiyo dry nini kwenda huko juu.
Tukue tu ni ai, hatuwezi kubali.
Ama Somalia, kuna Somalia, kuna Somalia and Somaliland.
Somaliland.
Or Somaliland.
Yeah.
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 But hii isha happen sasa.
So,
Somaliland ni peaceful as fuck.
So apparently pia Congo kuna places ziko na more minerals na probably wao ndo wanataka ku hiyo separation more.
Si more minerals,
Yeah.
wameenda wakachimba hapo sana wakadiscover ziko. But haimaanishi ati Congo hiyo part ingine haina.
Oh, haina.
Haina.
ni place yenye iko discovered.
Congo, imagine kuna base inaitwa Congo Kawangware. Like in Kawangware there's a place called Congo. I think we should go visit Congo.
Mm-hmm.
Kawangware.
Yeah.
Lakini waja funny thing, the other day ile place yenye tunachillingi pale tukikula masmokie na mayai nini.
Smocha.
So hapa hivyo hiyo base kuna kuanga na Wakongo wanakuanga hapo.
Yeah.
Sasa hiyo time yenye vita ilikuwa imeshika sana. Kuna Wakongo wanakuanga hapo hivyo wanakuanga wameunga. So sasa wanakujanga hapo hivyo wanaanza ku argue, wanasema si ku argue necessarily, wana like they are very passionate about kenye ina happen. Hiyo vita venye wanasema sijui oh haifanyiki poa sijui nini. So kuna msee mmoja aliwaambia waache kuongea tu, wafunge tu vitu zao manze waende wapigane. Juu hao wasee wameunga.
Yeah.
Sasa na wana argue na hiyo place yenye anakuwa amechill.
Sasa hata ukiunga
Ni mahali tu anakuanga hapo hivyo anauza vitu zake hapo hivyo anakuja kuharibu biashara yake. Hawanunui, ni wetu yeye ni wa huko kwao.
wanaongea tu.
Wanaongea tu.
Newsroom, newsroom.
Manze wanaongea vitu za nyumbani.
Niko na swali.
Sasa mzee aliwaambia, bana, acheni kuongea hivi.
So
Endeni tu mpigane manze. Watu wenu hawezi kuwa wanateseka home. Nyinyi mko hapa hivi mnapiga story.
mimi niko na swali. Sasa vile unaendanga maybe kwa Mswahili unasikia anasikiza taarabu. Huyo madha anasikizanga Lingala hapo hivyo ama
Yeah. Sasa hiyo hatuwezi jua, hii inakuanga place of work.
Yeah, hatuwezi jua hiyo.
No, si unasema mna shida hapa.
Azi, hatushindangi hapo, pia sisi tuko na kazi.
Unajua wahenga walisema swali si ujinga.
Kuuliza si ujinga.
Mm-hmm.
Kuuliza si ujinga.
Lakini
Wewe kwani
swali za huyu jamaa ni za ujinga zote.
Don, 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 Don.
kwani ulikuwa unasikiza wahenga wa gani?
Acha tu, ni sawa, sawa.
Kwani mlikuwa mnasikiza wahenga wa gani?
Ai, swali si ujinga.
Kuuliza si ujinga.
Nikuuliza.
Nashangaa kwani mlikuwa mnasikiza wahenga wa gani?
Waenguzi, au si wahenga ni waenguzi.
Nyinyi mkawasikiza wahenguzi.
Manze, wahenga na waenguzi.
Si tulisikiza wahenga, nyinyi mkasikiza wahenguzi.
Alafu tukaanza kusikiza walanguzi.
Walanguzi wa madawa ya kulevya.
No, kusikia watu walikuwa ni walikuwa waitwa walanguzi.
Walangu.
Mm?
Sio jui mimi.
There was a Kenyan group walikuwa waitwa walanguzi.
Music.
Oh.
I think so.
Yeah, walikuwa wanaimba Sheng, si ndio hizo vitu.
Kala Mashaka sijui
Oh.
Ah.
No.
Walikuwa waitwa walanguzi?
Eh, hamwajui?
Ah, yeah, okay, sasa ina make sense. Okay.
Yeah.
tulikuwa wapi?
Pale tulikuwa pale, unachiki pale. Pale tu hapo sasa.
Tulikuwa tunasema hawa wasee wote, hizi countries zote, like what are they really trying to do there hapo Congo? What are their interests?
Ni mineral.
Juu clearly see our try to fight for the rights of the people there. Juu watu kama Uganda wanapata minerals gani? Hao ni like
Uganda.
Basically,
fifth world country.
Fifth.
Ama they are being used. They are being used.
Yeah, they're being used. Most likely wanatumia kama proxy tu.
Yeah.
Hata pia Rwanda unaona kama ni proxy.
Najua Museveni na president wa Rwanda ni
Kagame.
Kagame.
Kagame, Paul Kaguta Kagame.
walikuwa washai fight pamoja, so wako na hiyo relation.
Yeah, when nini si Kagame ni yeye alikuwa na fight hiyo wenye hiyo ya Rwanda. Time yenye Rwanda ilikuwa inaruniwa sijui.
Genocide.
Yeah, hiyo, kuna time yenye Kagame alikuwa, unajua alikuwanga like a military guy. Ni yeye alikuwa ame lead hiyo fight sijui ya kufanya Rwanda, yeah, hiyo revolution ya Rwanda.
Revolution or something. Yeah.
Yeah. And funny thing is, my perspective ama my opinion about huo msee, he's a sidhani ni democracy. Huo msee, I feel like he's a dictator,
Yes, ni dictator.
Obviously.
but then alivotiwa na 99%.
But
Whoa.
Yeah, actually, Rwandese, Rwandese,
Last election walifanya elections, alivotiwa na 99% of the citizens wa Rwanda.
Rwandese, Rwandese and Kagame, you can never separate them, bruh.
okay.
You can never. Wanapenda Kagame na roho yao yote.
Why why?
Acha niulize swali.
But then the guy is hapo hakuna democracy, man. Like his word is the law
Okay, you see, that's the problem with democracy. People think democracy is all good. Si ndio? Lakini I don't think China ingaifika penye iko if they went a democratic way.
with democracy.
Mm.
Sometimes you need either one party or one person or an emperor. It doesn't, we don't give a fuck whoever it is. Akanyagia tu chini tu aseme tu, "Hey, we need to work in unison to achieve a certain goal." Like, si unaona hiyo mambo ya tribalism yenye ilikuwa hapo Rwanda.
Yeah.
Maisha.
Bili inaisha. Kwa nini? One man alisema hii ujinga ishe. Period. Like uanze kitu unaingia ndani ama watu ni the next day unapatikana your body tu haipatikani.
Mimi kwanza mnichague rais ni.
Wewe
Nitawakojolea.
Mapanga ale. Mapanga ale.
Mapanga wewe.
So,
hujui kizungu, utatuambia aje?
Aya, nitakuwa na si lazima ujue kizungu.
Basi ndio hiyo the better, si lazima ujue kizungu.
Unaita, unaajiri translator, umefanya job opportunity. Unaleta translator. Wewe unajua kizungu wewe?
Wajua
Kuja.
Kwanza
We create job opportunities kwanza.
Wewe ndio utaongea eh.
the first thing ukiingia, so unakaa venye Trump ameweka sijui nani akuwa advisor wake, uniweke mimi.
Si wewe.
Mbaya sana. Mimi the first
Sitawahi chaguliwa bana. Labda Somalia.
Umeanza kuuza sera.
Ah, nisema kweli, lazima pia nijiadvertise. The first thing nafanya natoa hiyo ujinga
Yeah.
Ah, haina shida.
sijui ya county 47.
Haina shida. Uko under my arm.
Yeah.
So unaona
Okay, hapo imagine we have 47 counties na country yetu ni ndogo. Na US iko like 54 whatever. No, si size yake.
Na uko na hizo kwa.
And it's a big continent.
It's a big country. Hatuhitaji niingizeni nini redundant, turudishe tu hiyo 8 provinces, si ndio?
Walido hivyo kucopy tu, but it makes sense.
I think shida hiyo
Ama ilikuwa kutu divide further.
siku divide ni
divide and conquer.
pesa.
But huwezi jua.
si hivyo ni muonanga hivi, cheki
Pesa.
Eh.
cheki, muonanga hivi walifanya hivyo kufurahisha kila mtu. Ati sasa kila tribe or almost every clan ukanini
Kuna nini yenu sasa?
Iko na msee yako represent.
yao. Eh, hiyo ni ujinga.
Oh.
Unafaa iko tu one person maybe provinces was the best, si ndio?
But
My MPs wareduciwa juu we have too many MPs for no apparent reason. My MCA na women rep useless. Ng'oa hiyo kitu.
Hizo maseats ni mingi mingi.
Hizo seats ni mingi.
So unaona pia like ndio tukue like a unified. Unaona kama venye msee huu msee wa South Africa alichukuliwa out of context. Huyu Julius Malema when alienda alikuwa anasema we in South Africa we should kill the whiteness.
Malema.
Wase wakasema ati yeye anasema ati kill the white people.
The witness.
Ye hakuwa na encourage ati sijui kill the white people. Alikuwa anasema waue hiyo privilege, ati hiyo white privilege.
Yes, right.
Yeah.
Wase wako hivyo.
Eh, like wase wote tu wakuwe equal. Waache kukuweka ati the whites wako more privileged.
Wamewekwa kwa pedestal fulani.
Eh, wako on a pedestal. Na unaona ni wako hapa, wako kwao.
Sahii haiko hivyo by the way. Sahii ukienda SA, kama wewe ni msee white, utajua ujui.
Eh, lakini hawa si lakini pia hawa wase wanakuanga nini?
Utasumbuliwa kiasi.
Ah, South Africans are xenophobes, man.
Apparently hawa wase
Okay.
hawakuangi very bright.
Pole, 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 but it's just the truth.
The thing is they're not very bright. Juu Na wasinikujie, man.
Hiyo hiyo step.
Magang wamekumark.
Hiyo na location, location.
Kuna magang kule.
So far watu wawili wamesha I
Mapanga ni.
South Africa has gangs, my friend.
Z, not in a bad way.
We will get you. You're Kenyan, you're making fun of South Africa. We will get you, Kenya.
Z, not in a bad way. Bre.
It's not in
We will get you.
What is wrong, bre?
I can't really be in a good way.
We will get you. This is my country, South Africa. Yeah.
Si in a bad way, lakini.
I speak Zulu. Kalole Solomon.
No.
Ngoja
Oh. Oh.
Yeah, mi hiyo tu ndio ni opinion tu yangu.
Hey.
Si opinion ya kila mtu. So I think mi
Yeah.
I am sorry to our South African viewers.
unaona
Say.
it is not meant to offend you.
It's nothing personal.
Yeah.
It's just banter.
Hivyo ndo msee anasemanga before kuoffend.
Yeah. We love you.
No offense, no offense, but
We love you, South Africa.
Si
si personal.
Mi sijasema bad. Nimesema tu no offense.
Oh.
Mwambie hivi. Yeah, the West, like they use all their resources because wako na resources mob sana hawa watu. They make sure that we cannot have a unified Africa.
So Gaddafi's vision is dead.
Hey, naenda mbali.
Not really dead, but then
For now it's not possible.
not for now. It's not dead, but then kuimplement hiyo kitu ni very difficult.
Acha niulize swali. Nani president wa Libya sasa?
Hatumjui manze.
Kusema kweli tu.
Ojo tukiweza kuwa na one president kama ule wa ni hiyo hii country inaitwa aje, hao wenye wali overthrow ilikuwa a French colony. Inaitwaje?
Burkina Faso.
Yeah.
Burkina Faso.
Traore.
Unaona Traore.
Traore.
Yeah.
Unaona huyu msee nilikuwa nasoma mahali ametry kuwa executed like 17 times.
Whoa.
Executed ama assassinated?
Unajua ni military, anatembea na military.
Assassinated.
Wait, wait.
Like wase wametry other countries assassinated,
Executed or assassinated? Hey bro, hey.
Assassination.
sorry, si executed.
Oh, yeah.
Unasema nini? Execution uko hapo.
Si executed, assassinated.
Yeah.
Lakini kusema kweli,
Oh, unajua Kenya anasema,
For like 17 times.
I am sure hiyo ni the French anajaribu kufanya.
unajua Kenya anasema.
If it is 17 times, the French amejaribu almost 15.
Because of when they realize they're losing.
Kwani
They're losing their uranium, whatever.
Yeah.
Juu unaona huo mtu as much as alichukua hiyo kitu like through a coup, him is trying to help the people.
uranium.
Juu nilikuwa naona venye wasee sijui ananunua my military equipment, huu mtu ananunua farm equipment za kusaidia watu.
Yeah.
Ananunua like matingatinga, macombine harvester, hizo vitu zote za kufarm ndio zisaidie wasee huko waache kudepend on other countries.
Matingatinga.
By the way, niliona mahali kwa subreddit ya Ethiopia, like Kenya is like number 5 spender in Africa in warfare and all those military equipment.
Huh.
I think I have a
Na si one.
Huh.
screenshot here. Number 5.
Na tunaua nani sasa?
And then Ethiopia is number 7.
Tunaona, tunaenda kuona nani?
Man, si basi tuchukue nini?
Na vile ni kubwa.
Si basi tufanye aje? Tupewe friendlies na Uganda.
Rematch.
Man, tupewe ka friendlies hapo na Uganda to test skill. Unajua pia ukikaa sana kama huja test skill zako.
Hujamenyana.
Manze unaweza fika mahali.
Same site bana tu.
Lakini sema hivyo, sinasikia like almost 60,000 troops wetu wako like in different parts of the world wakinini.
Yeah. Like, I really don't think tunaweza fika
Huyu mtoi wa Museveni, mtoi wa Museveni anajiita
like
Museveni Junior.
Aziz.
Just call him Museveni Junior, bro.
Msi wa military.
huyu mwenye alikuwa anasema ati anaweza invade sijui Nairobi sijui
Naweza nini Kenya?
Ati alete Naivasha.
nini. Yani, back to my point yenye niko nasema South Africa, they are not very bright. Hiyo ni uongo, hiyo ilikuwa tu stories, hiyo ilikuwa clout. Mi napenda wasichana wa South Africa.
Na vile clearing your name bana.
Napenda South African buddies. Mnaweza ni hit up.
Upendo wazungu.
Nitawekea namba yangu hapo hivyo kwa description.
Don't forget South Africa has AIDS.
Ooh.
Oh.
No, angalia.
That's low blow, low blow. Low blow.
That's a low.
That's a low blow.
Hey.
No,
That's a low blow.
there's a comedy club yetu, there's a comedian, a good friend of mine, is saying, being a Kenyan and you don't run in the Olympics, just like being a South African and you don't have AIDS.
But I'm a patriot sometimes. I try to be a patriot. I feel bad actually being a Kenyan who can't run. Because I can't run and my country is known for running. They put our name on the map. I feel like I'm sometimes letting down my country. That's like being a South African and you don't have AIDS. It's unpatriotic. You're not standing with your people.
Obviously, I'm not saying all South Africans have AIDS. It's mostly HIV. You have to earn your baby steps. You earn your way to your, you know. Actually, I said that joke once in a club and there was a South African guy in the audience. He's actually pissed. And he came to me after the show and he pushed me with his elbow. And that's how I got AIDS. That's how I got
What?
Oh.
Not my joke.
Yeah, okay.
Wacha nikushow story ya AIDS. Nishaona documentary fulani. I wish ningepata hiyo link. Hao sio walipatiwa AIDS intentionally.
Nilisoma, najua hiyo kenye unasema. What used to happen, walikuwa wanafanya hivi, walikuwa wanadanganya watu wanapewa vaccinations.
Sijui polio ama sijui nini.
So badala ya kukupea vaccination,
Akapatiwa ukimwi kama
Yeah.
like the West ndio nakwambia seni like hiyo vaccination.
Ni kama stuff ya COVID sasa. Mi sikuchukua hiyo vaccination.
So badala ya kupewa
Hukudunga vaccine ya COVID.
Mi nilikataa.
Na vile mimi niliumwa na mkono. I'm kidding.
so badala ya kunini, badala ya kupewa vaccination, an actual vaccination, wanakudunga na AIDS allegedly.
AIDS.
Allegedly.
Ah, ah, si allegedly, kuko na msee aliconfess.
Allegedly. I don't have facts mimi. Mimi nasema tu allegedly.
Sasa mimi niko na hiyo docu.
Oh, yeah.
Nitaenda ni research. Uko na msee alisema yeye alikuwa anadungana.
Na alikuwa nini, alikuwa amefundiwa na nani ama alikuwa amepewa hiyo kazi na nani?
But hiyo ni zile stuff za ku nini?
Nitatuma tu hiyo link watu waone wajaji wenyewe.
Yeah, watu wajiamulie.
Ni zile mastuff za kulimit population.
Hey, but oh, like population control and
Yeah. Yeah, because unaona in terms
Yaani population control pia cannot be a rule.
of population control for our like for African countries, they are very threatened by the African countries. Juu ukiangalia place kama UK, their population like around 60 UK 60% 60 to 70% ni old people wenye wako above their 60s.
UK or Japan?
Nasema UK.
UK yeah.
Yeah.
United Kingdom.
Like yeah, like yeah, the knife cutting.
The knife cutting United Kingdom.
Like population yao 60% of it ni the elderly. But then ukirudi Africa,
Majority hapa 19 years old.
tuseme like tukiangalia
Gen Z, Gen Z,
The median age ni 19.
tu Africa, kila mtu ni Gen Z manze.
Gen Z Buddha.
Oh.
Kila mtu mpaka wazazi wetu wanajiita Gen Z.
Gen Z.
Mbogi ya Kimonyoski.
So the future can be ours.
So the future can be ours, the future is ours.
Yeah, so is ours.
It is ours.
That is why they give the scholarships and the whatnots.
I love that.
So once they give the scholarships, they
Brain drain.
Ah.
take you to their country. Then
You work for them
Si wanitake, si wanitake.
you work for them.
Niko hapa, niko hapa.
willingly.
Unajua, Kenya, mi naweza urge tu hao watu wote wako huko hivyo wamepewa hizo chances.
Yeah.
Like we work, una work so hard for your, una earn whatever you earn, but then you remember your motherland.
Remit pesa huku.
But the thing,
So unaona the West hawezi kubali man, hawezi kubali tu tukue tu a free world.
yeah, especially hiyo stuff ya, especially kama hiyo stuff ya COVID vaccine, mi niliavoid tu kabisa.
Ay,
Alafu unaona wasee wenye walikuwa wanasema walikuwa na avoid COVID vaccine, walikuwa wanangoja si wenye tulidungwa hiyo injection ati tutakufa after 3 years.
Tulikuwa tunangojea bana.
Buda, tuko hapa.
Bado tuko.
See, hiyo stuff imagine I happen immediately. How do you know you're
Sisi mlisema 3 years. Hii ilikuwa 2020. Sasa tuko 2025. Bado mnangojea tukufe.
Hatukusema 3, tulisema 30.
Ai.
Yeah, ni 30.
Wajua thing is, wewe unaweza kuwa unangojea 30 years tukufe.
Bora tukufe, bora tukufe.
Sio tena.
Alafu wewe upite hapo hivyo archives ugongwe na nduthi.
Eh, hata utafika hiyo yenye si tumeplan.
Wewe ndio utaendesha hiyo nduthi.
Unachota worse things than kukufa. Imagine wewe na nduthi and then ukuwe paralyzed huku chini.
Heri uende tukienda.
Ah, heri tu uende tu.
Ah, lakini person living with disability wakisikia hiyo wataona ni kama uko na msee amedungwa sindano ama kudungwa sindano ya
Si mmekuwa mkiroast watu hapa sana.
Wajua
polio anaishi hivyo.
acha niwa interest na kitu yenye probably hamjui.
Eh.
Unaona kukuwa na extra fingers, hiyo ni disability.
Yeah.
ay.
Nini?
Basi ya mimi.
Like sikiza, kile nikushow.
Ngoja, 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 nikuulize.
Sikiza nikushow.
Na ngoja, and that extra finger inafanya kazi vizuri.
Yeah.
Hiyo ni super power.
Uko na advantage over us bana.
Hiyo ni advantage bana.
Ni superpower.
Hiyo ni super power.
Sikiza.
Mutation.
So sikiza, acha niwaambie sasa inasaidiaje msee kwa hii life yetu. Unaona?
Ai, si nishakuonyesha venye nasaidia.
Kukua hata na hiyo yako. The financial benefits of it.
Ai, Don. Maze Don. Ai.
The financial benefits of it.
You can type faster than a person, I mean.
Yeah, an extra finger bana, that's typing uko
MC.
That is not financial benefits.
fiti.
The financial benefits are
Unaweza fanya.
Unaweza scroll ukitype at the same time.
Si ndio basi? Hiyo ni financial.
so si basi niache niongee, niache niongee.
20% increase in efficiency.
So what happens is ukiwa an extra finger, apparently we uko na disability. So wase wenye wako na disability wanakuanga excluded from tax.
Sasa sikia.
Watu walipangi, yeah, ukiwa wase wa disability walipangi tax.
But si kubaya. Pio, cheki angalia.
So ukiwa na an extra finger uko na
Si unaiona?
Huyo ako disabled.
superpower.
Basi si unaiona hizi ni sita.
So huyu jamaa anaweza enda apark pande imechorwa wheelchair.
So mimi sina tax.
Yeah.
Like ukiwa na an extra finger uko na superpower.
This is
Uko na superpower na hulipi tax.
Wewe acheni kucheka. That's not funny. Mnacheka nini bra? That's not funny. Acheni hizo man.
Hiyo ni kitu yenye hamkuwa mnajua. Uko na superpower na hulipi tax.
Ngoja, sa na hii disability ina itokaje?
Reserve.
What constitutes as a disability?
Kama mtu ako na ADHD, unaweza sema ni
Something out as in the ADHD is disability.
Ah, hiyo ni nini?
Short sighted.
Color blindness?
Hiyo si disability.
If you're short sighted.
Disability has to be something physical for you to be excluded from.
kwani macho si
Kwani macho si physical?
Hapana, like hiyo ni theory msee. Unajua unaweza sema we ni colorblind na uko tu unatupima. Like hatuna a way to prove it.
Mi kwanza sahii siku.
It has to be something that is As a matter of fact, I can't even see you, sir.
Hii shati yake si ni black. Hii shati yake ni black, si ndio?
Yeah, so hiyo ni kitu yenye mko mnajua, mmejua sasa.
Bora iko tu physical.
So yeah, so unaona Kenya nilikuwa naona wasi wengine wakisema like you unaweza fanya aje? Unaweza fungua if you are trying to register a company, you are trying to start a business, kama uko na beshte mwenye ako na an extra finger, unatumia jina yake kama nini? Unatumia jina yake kama kuregister hiyo company. Juu hiyo kampuni yenu hamtakuwa mnalipia tax.
Alafu
And what if naenda surgery niongeza an extra finger? Does that constitute me as being disabled?
Provided you prove ilikuwa hapo biologically, si ati ni kuongeza uliongeza. Isikuwe ati ni you do it yourself.
But it's hard to disprove that, I mean.
mi niko na swali.
Yeah.
Unajua ile church inaitwa Finger of God Church?
Hola?
Acha niseme, acha ikae. It's enough, it's enough.
Is it?
Yeah.
Yeah, alafu before tumalize pia nilikuwa nataka kusema again, my South African people, I am very sorry.
Ndio
Na mimi napenda South African women.
South Africa power.
Yeah, mi napenda South African women, so my South African people, I am very sorry again.
hata mimi nawapenda.
Yeah. Bora tu
Bora tu nini?
see, just leave it as an open statement. You Yeah.
Yeah. Yeah.
Sasa next ni on to world news.
Yeah, thank you for watching. Subscribe, share, and follow us on all of our platforms.
Yeah.
And don't take us serious.